Ndugu wanahabari, kama nilivyosema, haya ndo meno ya tembo ambaye ameuawa na tayari mtuhumiwa aliyehusika katika kutenda uhalifu huu tunaye kwa kushirikiana na wenzetu wa kikosi cha TANAPA.
Naitwa Kaimu Kamishna Msaidizi wa Uhifadhi Manendo Peter Maziku, mkuu wa Hifadhi ya Katavi. Kwa ushirikiano mkubwa wa Jeshi la Polisi na sisi Hifadhi ya Taifa ya Katavi, tumeweza kumkamata mtuhumiwa huyo akiwa na meno haya. Lakini labda niseme tu kwamba kwa wananchi wote wanaojihusisha vitendo hivi viovu, Hifadhi ya Taifa ya Katavi sio mahali salama pa wao kufanyia uhalifu huo na kujificha. Tutaendelea kuwasaka na doria zetu ni endelevu. Kwa hiyo atakayetoroka mtego wa kwanza atanaswa na mtego wa pili. Lakini pia niwaombe wananchi kuendelea kutusaidia kutoa taarifa ili kuweza kuwafichua wale wote au mtandao mzima wa watu wanaojihusisha na biashara hii haramu ya vipusa au nyara za serikali.
Ni kwamba mnamo tarehe 3 mwezi wa 8 mwaka 2021 majira ya saa 7 na dakika 15 huko maeneo ya kijiji cha Igongwe kilichoko kata ya Sitalike, tarafa ya Nsimbo, wilaya ya Mpanda, mkoa wa Katavi, alikamatwa mtu mmoja ambaye anajulikana kwa jina la Matias Sikazwe. Huyu ana umri wa miaka 68, ni Mpimbwe, ni mkazi wa kijiji cha Igongwe. Huyu alikamatwa akiwa na meno mawili ya tembo yenye uzito wa kilo 2.5 ambayo thamani yake bado haijajulikana, na kwa maana hiyo tunahesabu kwamba alimuua tembo mzima ambaye kwa fedha za Kimarekani ni dola 20,000. Ni kwamba jeshi la polisi kwa kushirikiana na kikosi cha Hifadhi ya Taifa ya Katavi ya TANAPA huko, tulipata taarifa toka kwa raia mwema au msiri wetu kwamba kuna mtu mmoja anaitwa Matias Sikazwe, huyu anamiliki meno mawili ya tembo, na ndipo kikosi kazi kilichoundwa kutokana na vyombo hivi vya usalama katika mkoa wetu wa Katavi viliweza kwenda na kufanya msako katika nyumba yake na kufanikiwa kumkamata akiwa na meno hayo mawili akiwa amehifadhi kwenye banda lake la kufugia mbuzi. Mtuhumiwa bado anaendelea kushikiliwa na vyombo hivi na mahojiano makali bado yanaendelea dhidi yake ili tuweze kubaini washirika wake, lakini pamoja na silaha aliyotumia katika kumuua tembo huyu. Nitoe wito kwa wananchi wanaojihusisha kufanya biashara hii haramu ya magendo kama vile uharibifu wa rasilimali za taifa, vikiwemo hivi vitendo vya ujangili vya uwindaji haramu kwa wanyama wetu ambao wanatuingizia kipato kikubwa sana katika nchi yetu. Waache mara moja tabia hizi na badala yake wajikite kwenye shughuli halali za kujitafutia kipato. Ndugu wanahabari, tarehe 5 mwezi wa 8 mwaka 2021, kama mnavyofahamu, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe anatarajiwa kufikishwa mahakamani tena kuendelea na kesi yake ambayo inamkabili. Kwa hiyo napenda kuchukua fursa hii kuwaasa wananchi wa mkoa wa Katavi ambao ni wanachama wa chama hiki cha siasa ambao wako katika mkoa huu kuto kushiriki kwa namna yoyote ile maandamano ambayo wamepanga au kutekeleza vitendo vyovyote vya uvunjifu wa amani. Sisi jeshi la polisi pamoja na vyombo vingine vya ulinzi na usalama, kama nilivyokwisha sema, tumejipanga, na kwa yoyote atakayebainika kuhamasisha vurugu au kuanzisha aina yoyote ile ambayo inapelekea uvunjifu wa amani, sisi tumejipanga kukabiliana naye sambamba ili kuhakikisha kwamba pindi tutakapomchukua au kumkamata tutamshughulikia kwa mujibu wa sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.